Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Kishki TV. Karibu katika simulizi ya makala inayoangazia harakati za Waislamu wa Mlandizi katika kusaidia nyanja za elimu na afya. Msimulizi wako leo hii ni mimi ndugu yenu Yahya Toitin. Ni katika msikiti wa Nur uliopo kata ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha vijijini katika mkoa wa Pwani. Mlinganiaji wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki amefika katika eneo hili baada ya safari ya takriban kilomita 70 kutoka Dar es Salaam hadi hapa. Wenyeji na wakazi wa maeneo haya kwa bashasha na taadhima usoni wakampokea na kumkaribisha mgeni wao. Punde baadaye Sheikh Nuruddin Kishki akasimama mimbarini kwa kusudi la kuwahutubia waumini mbalimbali waliofika kutekeleza ibada adhim ya swala ya Ijumaa, huku ujumbe wake ukibeba anwani isemayo Waislamu tuwekeze zaidi akhira.
Allah anawazindua wanaokumbatia dunia kana kwamba dunia ni pahala pa kubaki, kana kwamba dunia ni pahala pa kubaki au pa kudumu milele. Allah anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, itafute, tafuta makazi mazuri ya akhira kwa kutumia kila alichokupa Mola wako mlezi.
Hivi ni nafsi ya muumini gani inayopenda kheri ikumbushwe na isiwaidhike? Bila shaka jibu itakuwa ni hapana, kwani baada ya swala ya Ijumaa kumalizika, mamia ya waumini walijitokeza kwa wingi kuchangia ujenzi wa shule ya msingi ya Kiislamu ya Nurain.
Alhamdulillah, kheri kubwa sana, kheri kubwa sana. 50 ya kwanza, using'ang'anie, watu wanataka kuja kumkumbatia. Sallu ala rasulillah. Huyo katibu wetu msikitini, alhamdulillah, kanzu yake tu mwenyewe hela. Huyo daktari
Sheikh, mimi naomba nichangie 50 nishike mkono wa Sheikh Zakaria.
Marhaba, Zakaria inuka mzee.
Mimi nachangia 50.
Anachangia 50, anamshika mkono mzee Zakaria. Sallu ala rasulillah. Ni mwana kama maskhara, lakini vitu muhimu sana ambavyo tutazungumza hapa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kachangia 50. Mwenyezi Mungu alete kheri. She, kuna mtu mmoja hapa uko mbele ametoa mzigo kuliko wewe mwenye mikono miwili. Sasa aona haya.
Mwenyezi Mungu mtihani aliompa huu ajalie akhera iwe badala yake faraja kwako.
Amin.
Maana amenijia ameniambia tia mkono mfukoni chukua shilingi 5,000.
Alhamdulillah.
Allah kulipe kila la kheri.
Amin. Sasa wewe una mikono yako unaleta buku wakati imetoa shilingi 5,000.
Mara baada ya kumalizika swala ya Ijumaa na zoezi la uchangishaji, mwenyeji wa msikiti huu ulio chini ya taasisi ya Masjid Nur wakiongozwa na imamu wa Masjid Nur ambaye pia ndiye mwenyekiti wa taasisi hiyo, Sheikh Othman Muhammad Mshuko, pamoja na katibu wake Ustadh Saif Athman Kachume, wakaongoza msafara hadi mahala panapojengwa shule ya Kiislamu ya Nurain. Safari ikaanza hadi katika kijiji cha Vikuruti ambapo tukalazimika kuiacha njia ya lami na kushika njia ya udongo iliyoshindiliwa kwa vifusi, njia ambayo hata hivyo haikuweza kujeruhi msafara wetu. Safari hii ilituchukua mwendo wa takriban dakika 10 kufika. Kwa uwezo wa Allah tukafika katika kijiji cha Vikuruti salama salimini. Muda mchache tu baada ya kufika, mwenyeji ambaye ni katibu wa taasisi ya Masjid Nur, Ustadh Othman Kachume, akaanza kumuonyesha Sheikh Kishki na kuwaelezea Waislamu juu ya maendeleo na ujenzi wa shule hii ambayo ukweli wa mambo bado inahitaji nguvu za Waislamu.
Naam, hapa umeshafika kwenye eneo, ndio hapo mbele yetu ndio majengo hayo yanaonekana, na tunakuomba sasa hivi kabla hatuja kukabidhi risala, kwanza tupite tuanze kukagua jengo moja baada ya lingine. Hapo mbele yetu ndio jengo la utawala, tutaanza nalo, tukishatoka tutaenda kwenye madrasa. Kwa hiyo tutaanza kwenye jengo la utawala. Karibu Sheikh. Ili Ndio jengo letu la utawala. Hapa ndo tunaingia. Karibu katika jengo la utawala. Hapo unapoiona hii ni ofisi ya meneja wa shule na hii ofisi ya mwalimu mkuu. Hivi ni vyoo. Hii ni ofisi ya walimu. Kwa hiyo hili ndio jengo letu la utawala wa shule ya Nurain. Kwa hiyo katika jengo letu lililokuwepo mpaka sasa tumefikia hatua hiyo.
Sheikh Nurdin Kishki baada ya kuona hali ya ujenzi ilivyo, akiwa hapa akapata nafasi ya kusema na Waislamu ili kuchagiza waumini kujitokeza na kuchangia ujenzi wa shule hii ili watoto wa Kiislamu wapate kusoma shule yenye malezi na maadili bora ya Kiislamu.
Ndugu zangu Waislamu mlionizunguka, lakini na Waislamu mnaonitazama nchi mbalimbali duniani, tupo hapa Mlandizi, na eneo hili ambalo tupo ni eneo la Waislamu karibia hekari kama 7. Waislamu wa pale Mlandizi mjini, msikiti wa An-Nur, wame play part yao katika Uislamu kadri ya uwezo wao. Wameweza kufika hapa walipofika. Tumemsikia Imamu wa Masjid An-Nur akizungumza msiba mkubwa kabisa ambao upo hapa Mlandizi. Watoto wa Kiislamu wanasoma katika shule zisizokuwa za Kiislamu. Tunawaambia popote pale mulipo, njoeni. Kwa yule anayejisikia wakati mwingine kutoa pesa zake anahisi ni uzito, tuletee vifaa, leta mabati, leta kenchi kwa ajili ya kufunika majengo haya, njoo uongeze madarasa. Shule ya Kiislamu hii watoto watasomeshwa dini, Qur'ani na dunia kwa ujumla.
Nyuma ya hadithi hii inayowakumbusha Waislamu kuwekeza zaidi katika mambo ya kheri, hasa katika hili la kusaidia juhudi za kielimu kwa watoto wa Kiislamu, kuna hadithi ya Mzee Zakaria Kisakapwike ambaye licha ya umri wake mkubwa, lakini bado moyo wake umegubikwa na pupa ya kufanya kheri mbalimbali katika kusaidia maendeleo ya Waislamu. Yeye akaamua kutoa eneo lake lenye ekari takriban 7 ili kuweza kujengwa mabweni ya watoto wa Kiislamu pamoja na zahanati ya Kiislamu. Kishki TV ikiwa katika msafara ule ule ikafunga safari tena kutoka katika kijiji cha Vikuruti hadi katika kijiji cha Kilangalanga, ikiwa lengo ni moja tu, kwenda kuona vile waja wapendao mema katika Uislamu wanavyojitoa katika mambo ya kheri. Baada ya kufika Kilangalanga, imamu wa Masjidi Nur Sheikh Othman Mshuko akatanabahisha mambo mzo mzo kuhusu eneo hili.
Naam, hapa sasa tumefika Kilangalanga. Ehe, kunaitwa kwa Msagasa huku Kilangalanga, matanki mawili. Ehe, kwa hiyo ndo kuna eneo hili la Sheikh Yusuf Zakaria, ndipo tunapoingia hapo katika eneo lake ambapo ndo ameanza hizo project za kujenga hosteli pamoja na zahanati. Na hapa sasa tunaingia ndo kwa Sheikh Yusuf mwenyewe Zakaria hapa.
Watu wa kariba na tarjaba ya akina Mzee Zakaria si wengi na wala pengine hawazaliwi kila siku kutoa ekari zote kwa ajili ya mambo ya dini. Hakika hili ni jambo la kuigwa. Na hapa Mzee Zakaria akaeleza sababu za kutoa eneo hili na faida za Waislamu kuja kuwekeza.
Maeneo haya peke yake kuna wanawake wanne wajawazito, wanaume wameshafanya kazi zao, wako wanne hapa maeneo haya. Sasa atoke mwanamke mjamzito hapa na bodaboda mpaka afike huko kwenye dispensary yenyewe ya serikali, ni hatua, umeona wenyewe. Lakini kama tukiona zahanati yetu wenyewe hapa na huduma inapatikana hapa, mfano na kule bei zao jiko juu, hata kucheki malaria shilingi 2000. Sasa sisi tunaweka 1000 tu hapa, au utakuja nani kucheki UTI shilingi 7000.
Wakati hapo tunaweza tukaweka hata 4,000 5,000. Kingine kama tuende Kiislamu, leo mwanamume ana matatizo, shindano apigwe na mwanamke ni kitu kinyume kabisa na sheria ya Kiislamu. Lakini kama anakuwa kwa mwanamke anampiga mwanamke mwenziwe na mwanaume anampiga mwanamke mwenziwe, kama anafanya ndugu zetu Morogoro.
Waislamu mnaosikia wito huu na kutajieni nambari za Shekhe Zakaria Yusuf Zakaria ili muweze kuwasiliana naye. Tuangalie namna gani tunaweza tukasaidia jamii ya hapa, na sisi hatubagui Waislamu katika swala la huduma ya kijamii, hatubagui Muislamu asiyekuwa Muislamu, wote dispensary itakapopatikana hapa wote watatibiwa. Nambari za Sheikh Yusuf Zakaria almaarufu Kisakapwike ni 0653 83 95 90. Narudia tena 0653 83 95 90. Hii ni nambari ya Tigo, unaweza ukampigia moja kwa moja shekhe kama kuna pahala hujaelewa akakuelewesha, na kama una mchango wako wa kheri basi mtumie shekhe kwa Tigo pesa yake. Lakini pia nambari ya pili ya shekhe ni 0783 40 64 47. Narudia 0783 40 64 47. Hii ni Airtel. Ukitaka kutuma mchango wako wa Airtel Money basi pia unaweza ukatuma. Kwa yule ambaye anataka kusaidia jamii hii ya wana Mlandizi hasa huku ndani vijijini kwa ajili ya suala zima la dispensary, basi anaweza akatuma mchango wake wa kheri kupitia katika account number kama ifuatavyo: 00 13 000, yani sifuri mara tatu, alafu 26 10 000, yani sifuri mara tatu mwisho moja. Hii ni benki ya Amana Bank na hii ndio akaunti ya Sheikh Yusuf Zakaria.
Mambo yana mambo yake na mwisho una mwisho wake. Kila jambo la kheri likifanywa nawe ukawa ni mmoja kati ya waliochangia kheri hiyo, basi hutokosa fungu lako kutoka kwa mwenye enzi na ulimwengu huu. Hivyo chonde chonde, Waislamu tujitokeze katika kukimbilia kheri hizo ili tukawe miongoni mwa wale wenye kufaidika na maisha ya akhirani. Tamati ya makala hii iliyoangazia harakati za Waislamu wa Mlandizi katika kusaidia nyanja za kielimu na afya. Msimulizi wa makala hii ndimi Yahya Twaitin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.